Info Channel. Subscribe now.
Saidi Ali.
Unafanya shughuli gani hapa?
Eh?
Hapa nafanya shughuli gani?
Nafanya nauza vyombo.
Umeshasikia virusi vya corona?
Nimeshavisikia huko China. Tena wakasema kwamba vingine vimeshaingia viko hapa Kenya. Sasa sio uhakika, tunasikia tu kwenye magazeti.
Unapata picha gani? Ni nini hasa hicho?
Kule ni ugonjwa wa kupeana kama mapumzi pumzi hivi na nini na nini ndio inapoambukizana.
Nasikia watu labda wameshakufa.
Washakufa wengi sana China, lakini hapa Tanzania hamna aliyokufa. Kwa ugonjwa.
Sasa hiyo itaathiri vipi biashara zako?
Ikitokea sasa hapa sasa biashara tutafunga. Wafikia hapa sasa tutaambiwa tena tukae huko tulipo.
Watu wanajikinga vipi?
Hapa kujikinga hapa hatujaambiwa tujikinge vipi, lakini tuna mpango wa kujikinga. Unaweka zile apron humu na kushika, mshike mkono, msigusane, ndio kujikinga na ile kitu. Bwana.
Kwa hiyo sasa ukija hapa umejipangaje wewe kuhakikisha haupati? Maana hapa pana msongamano wa watu, lazima watu wapate hewa wapumue.
Ikiwa niyo na apron hapa mdomoni, alafu na nisimpe mtu mkono. Tunapeana tu hai hivi, mchezo unaisha.
Naitwa Mohamed Kayanda.
Unajua nini kuhusiana na corona?
Corona ni ugonjwa ambao unapatikana kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo kwa mfano ukitokea maeneo ya Tanzania, jinsi ya kujidhibiti ni kuvaa gloves. Kwa hiyo huyu hapo ndio tiba mojawapo. Labda zingine tutapata kutoka madaktari.
Ulisikia wapi mara kwanza
Mara kwanza nisikia Korea huko. Nikaja nikasikia Brazil. Nikaja ile mara ya mwisho ambayo ndio jana nimekuja kusikia imetambaa Uingereza. Corona. Kwa hiyo ina maana sijajua hata huku itakuja lini. Kwa hiyo ina maana ile kwa fununu fununu zinazotokea nasikia iko Zambia, jiko Nairobi. Kwa naona kwa leo asubuhi ndo nimesikia hivyo.
Sasa ikija hapo utafanyaje?
Tavaa nani za kuzuia. Yaani kinga kujizuia.
Umeshaanza kuona watu wakivaa?
Wengi tu tunapishana nao, maana kazi zetu tunajua za kuzunguka kila mtaa, ina maana wengi tunapishana nao wanavaa.
Sasa hiyo unaona watu wanaanza kujichulia ama watu wanajikinga kabla hajakuja?
Wanajikinga. Kwa sababu tunajua kunguru mjanja ndio kama hivyo. Kwa hiyo wenyewe wanajikinga mapema.
Wewe vipi sasa, mbona uanze kuvaa?
Mi bado, ila likitokea nitavaa. Kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kwa kazi zangu ninazofanya.
Umesikia lakini ugonjwa ambao watu wanakufa sana China wapi huko?
Nasikia na wengine hadi wachezaji fulani wamepatikana na ugonjwa huo. Na jana tena nasikia siku kuna mchezaji wa kocha Man City wa Arsenal Mikel Arteta naye anao ugonjwa huo, mechi zimeahirishwa. Kwa hiyo nasikia tu mengi.
Naitwa Mohamed Salum.
Na wewe?
Naitwa Maidi Ali.
Nani?
Maidi Ali.
Maidi. Maidi Ali. Na huko nyuma?
Mimi naitwa Noel Lucas.
Mmeshasikia kuhusiana na virusi vya corona?
Tumesikia.
Hapa Kariakoo huwa mnakaa mnazungumza hilo?
Tunazungumza baadhi ya watu, ukifika labda mteja akija ukitaka kumshika mkono, ndio ile tunaambiwa kwamba sasa hivi hamna kushikana mikono.
Unapiga bampingi mguuni.
Unajua tena hiyo ndio kitu ambacho sasa
Sasa mnawasalimiana vipi sasa?
Hatujui sana kuhusu corona nini. Ndio tunasikia sikia, tunaona kuna ma TV watu wanaugua, ndio ugonjwa ambao tunaambiwa umeanzia China. Chanzo chake hatujui ni nini. Labda tunahitaji elimu labda kuhusu hilo corona tuweze kufahamishwa. Sisi sio wazoefu sana wa corona. Tunasikia labda tungepata elimu labda kutoka kwa watu wanaojua au kwa madaktari, nini kifanyike ili tujikinge sisi ambao bado hatujafikiwa na corona.
Sawa sawa. Sasa mnasalimiana vipi?
Sisi bado tunasema kwa bampingi tu blaza. Bampingi nasema kwa miguu miguu mikono tupeani. Sababu Tunasalimia kwa bampingi tu blaza, kama hivi tu blaza.
Mkuonyesha hapa namna kusalimia. Hiyo ndio bampingi.
Bampingi blaza. Sababu unasikia kwamba corona kama ugonjwa ambao unaambukiza kwa njia ya hewa. Sasa sisi tunaogopana hata kupeana hata mikono.
Sasa hiyo watu watafanyaje? Tutapumuaje sasa hiyo ngoma ikija hapa?
Sasa tatizo linaanzia hapo na ubongo, kuna sehemu la ile touch kugusana. Kuna yani mishemishe nyingi sana unakuta kwenye madaladala watu tunashikana mikono ile madaladala tunajua kubanana ile kwa mfano kwenye usafiri. Kwa hiyo hatuelewi sasa hapo, sijui tutajikinga vipi. Hapo kinachotakiwa labda tu serikali ikae iongee, na tunajua vyombo vya habari vipo vingi, mitandao ya kijamii itoe elimu tuishi vipi kwenye madaladala, itoe elimu tupande labda vipi, au kama ni level 6 waseme kuanzia leo daladala level 6, kwa sababu tunavyosikia huu ugonjwa ni hatari. Yaani tunasoma kwenye mitandao ya kijamii ni hatari, mara tunasikia leo China wamekufa watu wangapi, mara tunasikia sijui Uingereza watu wangapi wamepatwa na huu ugonjwa. Kwa hiyo inatutisha kwa ufupi.
Ukifika huku kwetu ndio hivyo. Yaani natakiwa tupewe tu elimu bwana, na sasa hivi tuishi hivi, tujikinge japokuwa bado, au labda ikifika tuwe hivi, japokuwa bado tupewe yani kinga. Sasa hivi jamani tuishi hivi. Sababu tunaambiwa unakuja kwa hewa, naweza mtu akaja akapita hapa mkagusana kidogo ukapeana, nasikia kwenye mitandao. Lakini kwa ndio hivyo sasa. Serikali tu ikae iongee, labda waheshimiwa madaktari na wataalamu hapo. Waongee bwana, huu ugonjwa uko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania tuishi hivi, labda kwenye salamu hivi, kwenye biashara hivi, sababu hatuwezi tukaogopa kugusana, na kuna wengine biashara zao nyingi ni za kusogeleana.
Hofu yako ni ipi sasa? Hofu yako ni ipi endapo
Hofu yangu ni ugonjwa, kwa mfano ukiingia hapa nchini na Watanzania sehemu nyingi tunasikia kugusana kwa njia ya hewa, sehemu nyingi Watanzania ni kubanana. Hofu yangu ni ukija tutajikinga vipi? Yaani serikali sasa izungumzie bwana, tuishi hivi hivi na hivi na hivi. Ndio nachohitaji mimi ili tuweze kupata elimu huu ugonjwa unapofika bwana tunaishi hivi hivi na hivi. Tuweze kujikinga ili maisha yaendelee.
Naitwa Hadija Mohamed Chande.
una biashara hapa?
Ndiyo.
Umeshasikia corona
Nimesikia.
ni nini hiyo?
Ni ugonjwa hatari sana.
Watu wanaupataje?
Watu wanaupata kwa kusalimiana, kwa kushikana mikono. Ule inavyosemekana unaambukiza kwa hewa.
Sasa Kariakoo hapa msongamano, ukija hapa itakuwaje?
Yaani itakuwa hatari sana. Watu tutakufa vibaya mno.
Lakini umeshasikia watu wanajikingaje?
Watu wanajikinga, yani inatakiwa usifanye chochote bila kunawa. Inatakiwa unanawa kwanza ndio unafanya chochote. Kitu kingine ukipiga chafya badala ya kugeuza mkono wako hivi inabidi una
Umesikia nchi gani labda watu wamekufa kadhaa ambao wamepata?
Nchi nyingi tu watu wamekufa. Na hivi karibuni nimesikia Kenya kuna wawili wanaumwa.
Ukisikia kama Kenya, na sisi na Kenya ni karibu hapa, una mashaka unaweza ukaja nyumbani?
Ndiyo, mashaka yapo kwa sababu Kenya ni karibu sana.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Habari yako?
Sawa, vipi yale?
Salamu, unaitwa nani?
Anaitwa Hussein Mohamed.
Umeshasikia virusi vya corona?
Na nishavisikia sana.
Ni nini hiyo?
Hii corona bwana inatishia kwanza amani. Alafu kutokana na nasikia ishafika Kenya. Kwa hiyo hapa inatakiwa tupate elimu kuhusu kujikinga na hii corona ili isije ikatupata hapa Kariakoo.
Wewe una elimu gani yoyote kuhusiana na kujikinga na corona?
Elimu kwa sababu corona yenyewe bado haijaingia Tanzania hapa. Mimi nafikiri tupewe elimu zaidi ya kujikinga nayo. Sababu hatuna elimu ya kujikinga na corona.
Wewe hujui lolote kuhusiana na jinsi utakapojikinga endapo ikitokea?
Yaani kitokea kwa kweli mimi naona tu watu wanajipiga pua, wanajiziba pua nini, lakini nasikia hata ukimshika mtu mwenye corona yeye anakupata. Sasa je, ni pua inaingia puani kwa njia ya hewa au hata mtu ukimgusana naye unaipata corona? Mimi bado sijajua hapa.
Hayo ni maswali ambayo baadhi unajiuliza.
Watu wanajiuliza.
Kariakoo kuna msongamano sana mkubwa wa watu hapa. Una mashaka gani kituo hapa?
Ikitua hapa ndo hii tena watu wanateketea wote hapa. Kwa sababu msongamano jinsi ulikuwepo hapa. Ikitua hapa watu wote wanateketea na hii corona. Tunaomba Mungu yani isiingie.
Nyumbani kifamilia mnakaa mnazungumza hili ama mnalijadili hili?
Familia nyumbani, kwa sababu ishaingia Kenya, watu wengi wanatahadhari na corona, tunalizungumzia lakini bado hatujapata elimu zaidi ya kuweza kujikinga na hii corona.
Umeshasikia watu wamesha athirika na wengine kufariki?
Kwa hapa Tanzania
Wa sehemu yote dunia.
tumesikia huko Italy imefika, huko ulikotokea China nao watu wamekufa sana. Na mpaka hata maligi haya ishafungiwa, michezo hamna. Kwa hiyo watu wako katika roho juu juu, yani tahadhari zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.